Haleluya. Leo nina neno moja tu. Tarehe 24 mwezi huu ndio tulitakiwa tuwe na kongamano kubwa. Wangapi wana bahasha hapa? Wangapi wana bahasha? Nyosha mkono kama una bahasha ya kutolea, ya kuchangia kanisa, ya kununulia kiwanja kanisa. Who has envelope? Ehe. Hakikisha unapokuja nyumbani mwa Bwana. Nani anataka kuwa tajiri? Yaani anasema nataka nishike pesa. Nani? Huwezi kushika pesa usipotoa pesa. Yaani hicho kitu sahau. Mimi nakwambia formula. Yaani ukiona kaela kako unasema ah, nikimpa mtu nitapata shida, au ukitoa tu nitapata shida. Sahau swala la hela. Sahau. Ila ukitaka pesa, toa pesa. Na matatizo mengine magumu yanatolewa kwa sadaka. Maanake umeomba haiwezekani, umefanya nini haiwezekani, tumefunga haiwezekani, tumekesha haiwezekani. Achia sadaka. Mwambie Bwana, hii sasa hii iwe mwenye sadaka ikapige kelele madhabahuni kwako. Kwa hiyo nataka niwatie moyo, usikubali kuja bahasha yako ikakaa pale. Kwa hiyo nataka niwaombe tu kwamba hakikisheni mnatoa hiyo bahasha. Hiyo tarehe 24 mwezi wa 5 mpaka sasa hivi bado tutakaa na nabii, tutakaa na katibu na secretariat nzima ya maandalizi tuweze kuona kama itafaa. Lakini jitahidini kuhakikisha mnapunguza. Siku hiyo itakuwa, hilo ni jambo kubwa sana. Na hakikisha siku hiyo unakuja na watu wako wasiopungua 10. Yaani wewe unatakiwa utane kuanzia mwanzo mpaka mwisho 10. Anakaa pale mwingine 10. Yaani kila mtu anakuja na watu wake 10. Si tumeeleweka hiyo hesabu eh? Yaani mimi nikija nikikaa pale nakuja na watu wangu 10. Wewe ukija na watu wako Glory, watu wako 10. Mheshimiwa hapa watu wako 10. Kwa sababu lazima siku hiyo tuwe wengi. Tumtolee Bwana, na tutakapomtolea Bwana na sisi tunabarikiwa. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Mungu awabariki na nawapenda sana. Amen.